Mwanzo 49 mstari wa 3.
Kitabu cha Mwanzo sura 49 mstari wa 3. Neno la Bwana linasema, Reuben umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu.
Rudia tena. Reuben umzaliwa wangu wa kwanza.
Reuben umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamuelezea Reuben ya kwamba yeye ndio mzaliwa wa kwanza. Lakini huyu Reuben mzaliwa wa kwanza, Mungu anasema nimewekeza uwezo wangu ndani yako. Maana yake Reuben, wewe ni mkuu, lakini ndani yako nimeweka uwezo wangu. Ndio maana nimekwambia watu wengi wenye uwezo wanakuwa wametengwa na Mungu kwa ajili ya kazi maalum. Tunapozungumza mtu aliye mkuu, ni mtu ambaye Mungu ameweka vitu extra vingi ndani yake kwa ajili ya kufanikisha jambo. Siku zote kwenye maisha yako, ukiona unakwama kufanikisha vitu, jua kuna uwezo wako umekamatwa mahali na adui. Jua kuna uwezo wako umefungwa mahali, kwa sababu aliye na uwezo siku zote adui anamwangalia sana. Na changamoto nyingine tutapata nazo kwenye maombi, watu wengi wenye uwezo adui anafunga sana utayari wao. Na mwenye uwezo akishafungwa utayari wake, amefungwa hatua zake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie mwenzako nilichosema. Yaani mpe summary nilichozungumza juu ya uwezo ni nini na nini. Yaani mbinguni tutaenda, lakini yani mambo ya msingi ya kutakiwa uwe uhuru ufurahie maisha. Okay. Nchi yetu leo usiku inaingia katika mwaka mwingine wa nini? Wa fedha. Kwa hiyo katika baraka za nchi zinaanza usiku wa leo. Lakini wanapokuwa wanaweka budget, kitu cha kwanza ambacho wanakifanyia consideration ni hali ya wananchi. Na hiyo hali ya wananchi inaangaliwa katika kipengele kinachoitwa uwezo wa hao wananchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama uwezo wa wananchi ndio unaangaliwa, maana yake wanajua tukiweka hiki mwananchi huyu ataweza, tukiweka hiki mwananchi huyu hataweza. Kwa hiyo kwa sisi wenye imani tukasema kama vile nchi inavyoingia kwenye msimu mpya wa fedha, so umeweka bajeti yao, maana yake ndio inapita. Kama ni kodi hakuna kitakachobadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili tuweze kusurvive, tuweze kuishi, ni lazima tumuombe Mungu atufanikishe katika uwezo alioweka ndani yetu, ili tuweze kufanikisha mambo yote ya kiuchumi kwetu yaende sawa. Usifikiri utalia tu maisha magumu, budget ndio inapita hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinachompa mtu sauti siku zote kwenye maisha yake ni ule uwezo ulioko ndani yake. Me, I don't scare about demons. Siogopi mapepo, siogopi mizimu. Lakini kitu gani ambacho kinanipa ujasiri na sina uoga? Ni kwa sababu naamini Mungu ndani yangu ameweka uwezo wenye nguvu na wenye mamlaka kwa ajili ya kufanikisha kazi hii aliyoniitia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unakaa ofisini kila siku, mshahara haukutoshi. Mshahara haukutoshi. Unakaa kila siku, maisha hayabadiliki Januari mpaka Disemba. Ndio nimekupa kanuni.
Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uombe Mungu utoke kwenye kuishi maisha ya chini ya kiwango, kwa sababu Mungu aliuweka uwezo huo ndani yako, hajataka uishi maisha ya chini ya kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuingie kwenye maombi. Kwa hiyo tumesema kuna watu wenye uwezo ndani lakini adui ameusimamisha. Kuna watu wana uwezo ndani, adui ameuzuia. Kuna vitu ambavyo vinazuia ule uwezo ulioko ndani yako. Leo tunaenda kumwomba Baba yetu aliye mbinguni haweze kutufanikisha. Kila mwenye uwezo kwenye kazi, kwenye uwezo kwenye biashara, Mungu amfanikishe kwenye hayo maeneo. Naomba nikiwe maiki vizuri. Praise and worship, naomba mbele. Husini. Nilisema mtu keti kwanza. Nilisema kila mtu aje apambane na mechi zake. Kila mtu aandike maombi yake. Wangapi wameandika? Keti. Yapitie, labda kuna ombi umesahau. Na nikasema leo tutakuwa tuna sadaka yetu moja tu, ndio maana tujawa na sadaka ya kwanza kwa ajili ya kuweka agano na Mungu wetu kwa habari ya msimu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Pitia prayer point yako. Kama unahitaji bahasha, nyosha tu mkono wako juu, atakuletea. Hakikisha maombi yako umeandika kwenye, unaweka kwenye bahasha yako na sadaka yako. Natafuta la Bwana. Tusimame hapo ulipo, usinipite Mwokozi. Ninaamini umeandika maombi yako. Ninaamini umeandika maombi yako vizuri kabisa. Na mimi kazi yangu leo ni kuomba na wewe ili ukazione baraka za Mungu kwenye kazi ya mikono yako. Ili ukaone baraka za Mungu kwenye kazi za mikono yako. Hakuna kitu la duniani Ukafurahia kazi yako inavyoweza kufanikisha mambo yako mbalimbali katika maisha yako. Sema asante Yesu, usinipite Mwokozi, kiti chako cha rehema.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Ita Yesu, Bwana Yesu, unisikie, Mfalme wangu, unapozuru wengine, unapozuru wengine Bwana, moyo wangu, mfalme wangu, usinipite. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ita Yesu, Bwana Yesu, unisikie, Bwana wangu, Mfalme, unapozuru wengine, Yesu wangu, Yesu wangu, usinipite. Rabo sharab, sema tena Yesu, Bwana Yesu, unisikie mimi, Mfalme wa vita, unapozuru wengine, unapo usinipite. Yesu wangu, mwambie Bwana, kiti chako cha rehema, kiti chako cha rehema Bwana nakitazama. Esarabamamo magoti napiga pale, Yesu wangu Bwana, ili nisamehewe, ili nisamehewe. Mwambie tena maneno haya, kiti chako cha rehema Bwana nakitazama. Yesu we, Yesu we, nakitazama Bwana magoti. Yesu we, Yesu we, ili sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, unisikie, unisikie Bwana Mfalme, unapo Wako nikupazie sauti yangu Bwana. Mfalme unapo Yesu, Yesu unisikie, unisikie Bwana. Mwambie tu tena Bwana, Yesu, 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 Bwana Yesu, unisikie Bwana, unapozuru wengine. Bwana.
Sema asante Yesu. Asante kwa ajili ya nafasi hii ya muhimu ulionikirimia ukanipa siku hii ya leo. Na mimi nimekukimbilia Bwana. Wewe uliye ngao yangu, wewe uliye jemedali wangu, moyo wangu na kutazama kwa shauku. Jioni hii ya leo, siku hii ya thamani uliyoifanya. Asante kwa ajili ya semina hii ambayo Mungu ni kwa ajili yangu katika msimu huu. Na mimi nasimama mbele ya uso wako kwa moyo ulioanguka, uliojaa unyenyekevu, uliojaa majuto, maana nimeelewa na kufahamu ndani yangu kuna uwezo mkubwa, ndani yangu kuna uwezo mkubwa, ndani yangu kuna uwezo mkubwa. Iko nguvu na mamlaka ya kufanikisha vitu mbalimbali, ili uchumi wangu ubadilike, ili kazi ya mikono yangu zibadilike. Nimetambua ya kwamba kuna mahali nimewekwa na ninaishi chini ya kiwango na ninatembea chini ya kiwango. Kuna mahali nimebaki miaka baada ya miaka, miaka baada ya miaka, kuna mahali nimebaki. Lakini jioni ya leo moyo wangu na kukimbilia wewe, hata kama haki hainiruhusu, lakini najua uko mkono wako uliojaa rehema na rehema, rehema na neema, rehema na neema. Maana umesema tukisogelea iko kiti chako ili tupate rehema. Na mimi nimekukimbilia e Bwana, nimekukimbilia siku hii ya leo kwa habari ya uwezo ulioko ndani yangu, kwa habari ya uwezo ulioko mahali kwangu. Mungu wa haki, mahali popote, nguvu ya familia niliyotoka, nguvu ya mahali nilikowahi kupita, ilikonishikilia na kukandamiza ule uwezo ulioko ndani yangu, kila uhalali, kila haki iliyoruhusu uwezo ulioko ndani yangu kukandamizwa, leo ninasimama mbele ya uso wako, ninaomba rehema juu ya kila misingi kwenye maeneo mbalimbali yaliyobeba uhalali wa mimi kukandamizwa. Pamoja nina uwezo katika kazi, katika eneo tofauti ambalo umeniwekea, lakini ninaishi maisha yasiyoendana na uwezo ulioko ndani yangu. E Bwana, kwa damu ya rehema, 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 kila uhalali, kila uhalali, kila uhalali ulioshikilia Uwezo ulioko ndani yangu, kila uhalali, kila uhalali ulioshikilia uwezo ulioko ndani yangu, kumbuka damu yako, kumbuka damu yako, kumbuka damu yako, kumbuka damu yako, damu ya rehema ipite mahali ambako wameshikilia uwezo, wameshikilia uwezo ulioko ndani yangu kwa damu ya rehema. Nyosha mkono wako unaotumia kuandika. Tulia tukimya mbele za uso wa Mungu. Sema ile damu ya thamani iende kwenye ile nafasi iliyokamata fursa, iliyoshikilia nguvu, iliyoshikilia mamlaka ya kufanikisha mambo mbalimbali yatakayoleta mabadiliko katika maisha yangu ya uchumi, katika maisha yangu ya uchumi, katika maisha yangu ya uchumi. Damu ya rehema iende kwenye kila nafasi. Damu ya rehema iende kwenye kila nafasi. Damu ya rehema iende kwenye kila nafasi. Kwenye kila nafasi niliyoshikiliwa, kwenye kila nafasi, hapo nilipopakiwa, hapo nilipoketi kwa muda mrefu na kukandamizwa, na kukandamizwa, na kukandamizwa, damu ya rehema iende kwenye hizo nafasi nilizowekwa nikakandamizwa, ili nitoke leo, ili nitoke leo. Sema kwa damu ya rehema nitoke kwenye nafasi niliyokandamizwa, kwa damu ya rehema nitoke kwenye nafasi, kwa damu ya rehema ninatoka leo, ninatoka leo, ninatoka leo, ninatoka leo kwenye hiyo misingi ya kukandamizwa, kwa habari ya uwezo ulioko ndani yangu, kwa damu ya Yesu. Nyosha mkono wako unaotumia kuandika juu kabisa, kila mtu atulie kimya. Ule mkono unaotumia kuandika ndio huo. Kuna wakina Musa hapa ambao kwenye huo mkono lazima fimbo ikae ili wapige bahari ya Shamu igawanyike, wavushe watu kwenye familia zao, wavushe watu makazini kwao. Hiyo mikono ya kina Musa iliyozuiliwa, mikono ya kina Musa iliyozuiliwa, mikono iliyozuiliwa, hiyo mikono ya kina Musa iliyozuiliwa, hiyo mikono ya kina Musa iliyozuiliwa, hiyo mikono ya kina Musa, hiyo mikono ya kina Musa, hiyo mikono ya kina Musa, hiyo mikono ya kina Musa iliyozuiliwa, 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 iliyozuiliwa. Wale ambao walitakiwa wabebe fimbo ili wavushe wengine, wavushe wengine kwenye kazi, wavushe wengine kwenye biashara, lakini wameshikiliwa, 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 wameshikiliwa. Upande wangu huu kuna watu watatu, upande huu, upande huu, upande huu, upande huu, upande huu, upande huu. Yes, kuna watu wanatoka, kuna watu wanatoka, kuna watu wanatoka. Yes, kuna watu wanatoka, kuna watu wanatoka, kuna watu wanatoka, kuna watu wanatoka, kuna mikono inatoka. Yes, kuna mikono, angalia kule. Yes, kuna mikono, kuna mikono inatoka. Yes, sheketaya, kuna mikono inatoka, kuna mikono inatoka, kuna mikono inatoka, kuna mikono inatoka, kuna mikono inatoka. Kuna watu wana uwezo mkubwa lakini mikono yao imefungwa. Huo mkono umezuiliwa, huo mkono umezuiliwa, huo mkono umezuiliwa. Ninaita wakina Musa, ninaita wakina Musa, ninaita wakina Musa ambao mikono yao imezuiliwa, Yes, nawaita hao, ninawaita hao. Huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo, huyu, angalia kule. Yes, nawaita hao, ninawaita hao. Mikono imezuiliwa. Huu upande kuna watu watano, huu upande kuna watu watano, kule kuna watu watatu. Uwezo umezuiliwa. Hata ninapozungumza muda huo kiganja kinauma. Kuna watu watatu umekuwa unaota mara nyingi, kuna nyoka kwenye kiganja chako, kuna nyoka kwenye kiganja, kuna nyoka kwenye kiganja, kuna nyoka kwenye kiganja. Ninaita huo uwezo uliozuiliwa, ninaita huo uwezo uliozuiliwa. Wale ambao waga wanaota, kuna nyoka kwenye kiganja, kuna nyoka kwenye kiganja, kuna nyoka kwenye kiganja. Amefunga uwezo wako, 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 amefunga uwezo wako. Nyosha huo mkono juu zaidi. Ninaona maandishi ya Kiarabu kwenye kiganja cha mtu. Alafu Roho Mtakatifu ananiambia huyu alimpa mtu hela na huyo mtu akaenda kufanya uganga, akaenda kufanya uganga. Toka alipofanyiwa huo uganga, uwezo wake wa kufikiri una shida, uwezo wake wa kufikiri una shida. Na huyu unayemuona Mungu amemuita kwenye biashara. Una nguvu kubwa sana kwenye biashara, lakini wamekuzuia hapo kwenye biashara. Una nguvu kubwa sana kwenye biashara, una uwezo mkubwa kwenye biashara, kwenye biashara, kwenye biashara, kwenye biashara, kwenye biashara. Ulipotoa wao walienda kwa waganga. Ninazungumza na viti vya waganga wa kienyeji, ninazungumza na viti vya hao waganga, ninasema na viti vya waganga, hao waganga walioshiriki kuharibu huo mkono, walioshiriki kuharibu huo mkono. Kuna mtu waga unaona kuna kitu kimekaa kwenye mkono wako, mkono unakufa ganzi. Niko kilichoandikwa kwenye huo mkono. Hawa watu nawaita, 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 watoke, watoke, watoke. Yesu, watoke, watoke. Hiyo mikono itoke, hiyo mikono itoke, hiyo mikono itoke, hiyo mikono itoke, hiyo mikono itoke. Asaidiwe huyu bibi, uzazi wake umefungwa, uzao wake umefungwa, uzao umefungwa. Ninaita watu ambao wanateseka kwa sababu ya matamko yaliyotamkwa kwenye matumbo ya mama zao, ya kwamba wakizaliwa hawatakuwa na uwezo, hawatakuwa na uwezo. Waliodhibitiwa kwa hayo matamko, waliodhibitiwa kwa hayo matamko, waliodhibitiwa kwa hayo matamko, ninawatoa kwenye hayo matamko, ninawatoa kwenye hayo matamko, ninawatoa kwenye hayo matamko, ninawatoa kwenye hayo matamko. Watoke, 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 watoke. Nawatoa, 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 nawatoa. Nasikia ndani yangu Mariamu, Mariamu. Nasikia ndani yangu Mariamu, Mariamu, Mariamu. Asaidiwe mtu mwenye huyo hapa na nguo nyekundu huyo. Kuna kitu anafanywa huyo. Yekarabasaka, rabosokota, terabasakata. Amevaa sweta, sweta, sweta. Karabababa. Anatoka, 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 anatoka. Yesu huku anatolewa, huku anatolewa, huku anatolewa, huku anatolewa, huku anatolewa. Mariamu na kutoa. Hao waliozuiliwa wa uweza watoke, watoke. Wamezuiliwa wa uweza watoke, wamezuiliwa wa uweza watoke, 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 watoke. Something is happening. Kuna kitu kinafanyika. Ikorobosaka. Wale wenye uwezo ndani yao, unaishi maisha ya chini ya kiwango, unaishi maisha ya chini ya kiwango, unatoka. Waliotengenezewa maisha chini ya kiwango, waliotengenezewa maisha chini ya kiwango, wanatoka, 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 wanatoka. Nyosha tu mkono wako juu, something is happening. Kuna watu wamefungwa sana.
Nasikia ndani yangu joka, nyoka, nyoka. Na huyu nyoka, nasikia ndani yangu huyu nyoka anaitwa Lewiathani. Amejiviringisha kwenye huo mkono wako wenye nguvu. Apelekwe mbele huyu, hata huyu apelekwe mbele. Wote hawa, Jesus. Huyu nyoka amejiviringisha kwenye huo mkono. Amejiviringisha kwenye huo mkono. Ndio ambaye analeta shida kwako. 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 Ndio ambaye analeta shida, analeta shida. Ndio huyo anayeleta shida, analeta shida. Ninaenda kumfungua kwenye huo mkono wako. Kuna mtu wa mkono wako utashindwa kuwa hivyo, utatikisika. Naona unavotolewa sasa. Ninaitikisa hiyo mikono, naitoa. Ninaitoa, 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 ninaitoa. Yes, naitoa hiyo mikono. Naitoa, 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 naitoa. Yes, naitoa, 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 naitoa. Watu na kazi sina haja ya kusuka huku chini, wasaidieni watu. Naitoa hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono naitoa, naitoa, naitoa. Ninachokiona kwenye huo mkono, huyo nyoka amejiviringisha hapo. Huyo nyoka ndo anasababisha uwezo ulioko ndani yako hauleti matokeo wa vitu kushikika, hauleti matokeo ya vitu kushikika. Yes, kwenye huo mkono, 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 kwenye huo mkono. Yes, huo uwezo unaachiliwa, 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 huo uwezo unaachiliwa. Kuna watu uwezo wao ni wa kupata hela za kigeni, lakini hela zao za kigeni zimezuiliwa. Mmezuiliwa toka kwenye ukoo, mmezuiliwa toka kwenye kazi unayoifanya, umezuiliwa kwenye mazingira ulioko. Hizo hela ziachiliwe, baraka za hela ziachiliwe, baraka za fedha ziachiliwe, ziachiliwe kwenye huo mkono, ziachiliwe kwenye huo mkono, ziachiliwe, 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 ziachiliwe. Sema kwa damu ya Yesu. Nyosha huo mkono wako juu unaotumia kuandika. Nyosha juu tu. Funika tu macho yako, tulia kwenye uwepo wa Bwana. Kuna kitu Mungu anafanya kikubwa sana. Kuna mtu na historia hii. Yes. Nyosha tu juu, nyosha tu juu mkono wako. Nyosha tu juu. Kuna mtu alitamka juu ya uzao wa mama yako ya kwamba hamtakuja kushika vitu. And that the problem inawasumbua. I set you free right now. I set you free right now. I set you free right now. Yes. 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 Nyosha tu mkono wako juu. Peleka mbele. Nyosha tu mkono wako juu. Kuna mtu siku zote kadiri unavyopanda ndivyo unashushwa. Kadiri unavyopanda ndivyo unashushwa. Kadiri unavyopanda ndivyo unavyoshushwa. Kadiri unavyopanda ndivyo unavyoshushwa. Kadiri unavyopanda ndivyo unavyoshushwa. Kadiri unavyopanda, unavyojaribu kupanda, iwe ni kwenye nafasi yoyote, kadiri unavyojaribu kupanda ndivyo unavyoshushwa. Kadiri unavyojaribu kupanda, unavyopanda, unapambana kupanda, iwe ni kwenye biashara. Nimesema ni maombi maalum ya uchumi leo. Iwe ni kwenye biashara, kila ukijaribu kupanda unashushwa. Iwe ni kwenye kazi, ukijaribu kupanda unashushwa, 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 unashushwa. Ni uwezo wako umebanwa mahali. Ninawafungua hao watu ambao ni wakati wao wa kupanda, lakini wana historia, kila wakipanda wanashuka, kila wakipanda wanashuka, kila wakipanda wanashushwa. Ninawafungua, ninawafungua katika hiyo mikono yao yenye nguvu na uweza. Ninawafungua, ninawafungua. Yes, iko kilichoharibiwa kwenye vidole vyao, zile fingerprint zao, zile fingerprint zao, zile fingerprint zao, zile fingerprint zao ambazo zimekatwa na adui kwa ajili ya kuharibu uwezo ulioko ndani yao. Yes, hiyo mikono ifunguliwe, hiyo mikono ifunguliwe. Hao ambao ni wakati wao wa kupanda lakini wanashushwa, ni wakati wao wa kuinuka lakini wanateremshwa, ni wakati wao wa kuvuka lakini wanashushwa. Wakombolewe, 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 wakombolewe. Yes, wanatoka, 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 Kwa hao watu ninaona roho ya mauti, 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 mauti juu ya watu, mauti juu ya watu, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, mauti. Naiona mauti, naiona mauti, naiona mauti, naiona mauti. Wamepiga sana uwezo ulioko ndani yako, wakaachilia na mauti, wakaachilia na mauti, wakaachilia na mauti. Ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti, mauti iliyowekwa ndani, mauti iliyowekwa humo ndani, mauti naita, mauti naita, mauti naita, mauti naita, mauti naita. Hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti ipigwe, hiyo mauti ipigwe, hiyo mauti ipigwe kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kila pando la hofu, kila pando la hofu, kila pando la hofu, kila pando la hofu lililowekwa kwenye nafsi yangu, ile hofu inayonitengenezeaga hali ya kukata tamaa ya kwamba sitainuka, hali ya kukata tamaa ya kwamba sitapanda, ile hali ya hofu iliyowekwa ndani yangu, wewe roho ya hofu, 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 roho ya hofu iliyowekwa ndani yangu kwa ajili ya kuzuia ule uweza ulioko ndani yangu, roho ya hofu, roho ya hofu iliyowekwa ndani yangu, na itoke sasa, na itoke sasa, na itoke sasa, na itoke sasa. Hebu ikatae roho ya hofu uliyopandikiziwa, ikatae roho ya hofu, ile hali ya kukata tamaa, ile hali ya kukata tamaa, ikatae hiyo hali, ikatae, ikatae hiyo hali, ikatae, ikatae hiyo hali, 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 ikatae, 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 ikatae hiyo hali, ikatae, ikatae, ikatae hiyo hali, ikatae hiyo hali, ile hali ya hofu ya kuona haiwezekani, ile pando, kataa. Kuna mahali wewe una uwezo, ni lazima ufike. Kuna mahali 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 ni lazima ufike. Kataa hofu ya kuona haiwezekani. Kataa hofu ya kuona haiwezekani. Kataa hofu ya kuona haiwezekani. Ndani yako kuna uwezo. Ndani yako kuna uwezo. Ndani yako kuna uwezo. Ndani yako kuna uwezo. Kataa hiyo hali. Naona wengi wanafunguliwa, asaidiwe huyo. Wengi wanafunguliwa. Hii ni vita. Na waga si vita nyepesi. Hii ni vita, si vita nyepesi kama unavyowaza. Si vita rahisi kama unavyowaza. Si vita rahisi kama unavyowaza. Si vita nyepesi. Lazima uwezo wako uachiliwe. Sema kwa jina la Yesu, maisha ya kuishi chini ya kiwango wakati ndani yangu kuna uwezo. Maisha ya kuishi chini ya kiwango, maisha ya kuishi chini ya kiwango wakati ndani yangu kuna uwezo. Leo ninatoka kwenye maisha ya kuishi chini ya kiwango. Ule uwezo uliozuiliwa ndani yangu, ninakata kamba, zile kamba na zikatike, zile kamba na zikatike, zile kamba na zikatike nilizofungwa nazo, zinazosababisha ninaishi chini ya kiwango. Kata hizo kamba sasa, kata hizo kamba sasa, utoke kwenye maisha. Kama ni kwenye kazi, chini ya kiwango, kwenye uchumi, chini ya kiwango, utoke huko, utoke huko, utoke, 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 utoke huko, utoke huko, utoke huko, na kutoa chini ya kiwango. Toka, kata hizo kamba zimekufunga kwenye hatua za miguu yako. Toa, kata hizo kamba, kata, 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 kata hizo kamba, kata hizo kamba, kata hizo kamba, kata hizo kamba. Na faraba shokoroko saka Ramando korobo sana. Anasikia uwepo wa Bwana. Gideon alikaa chini ya mti. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ule mti niliowekewa nikafungwa kamba kwenye miguu yangu nisipige hatua, wakati ndani yangu kuna uwezo, wakati ndani yangu kuna uwezo, zile kamba kwenye hatua za miguu yangu zikatwe, zikatwe. Kata hizo kamba, uwezo ulioko ndani yako uachiliwe. You have to go to where you belong. You have to go, you have to go. Lazima uende kule unakotakiwa uende. Lazima uende huko. Lazima uende huko. Lazima uende huko. Tuko awamu ya pili ya maombi. Lazima uende huko. Lazima uende huko. Uwezo uachiliwe huo. Nguvu iliyoko ndani iachiliwe. Uwezo uachiliwe. Uwezo uachiliwe. Uwezo uachiliwe. Uwezo uachiliwe, uachiliwe, uachiliwe. Uachiliwe. Hii ni vita ya kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Hii ni vita ya kile ambacho Mungu amekuumbia. Hii ni vita ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Wakuachie, wakuachie. Kata hizo kamba. Kuna mahali unatakiwa uwepo, ufurahie kilichopo ndani yako. Sio ujute, sio ujute, sio ujute. Karabashata. Kata hizo kamba, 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 kata hizo kamba. Uwezo wako uachiliwe, uwezo uachiliwe. Sema kwa jina la Yesu. Mungu ulimwambia Gideon, nenda kwa uwezo wako, wewe ni shujaa. Mungu wa haki, ule uwezo ulioko ndani yangu ambao wengine wanautumia kupanda, wengine wanautumia kuinuka, wengine wanatumia kupanda, ule uwezo ulioko ndani yangu ambao wengine unawanufaisha, wengine wanabarikiwa, wananifanya mimi kuwa kibarua. Leo e Bwana, kwa damu ya Yesu, leo e Bwana, kwa damu ya Yesu, uwezo ulioko ndani yangu na utolewe, niende kwa uweza wangu. Sema ninatoka kwenye maisha ya kuwa kibarua, kwenye maisha ya kufanyika ngazi, alafu mimi nabaki mtupu. Ninatoka kwenye maisha ya kuwa ngazi, alafu sibaki na kitu. Aya, toka, toka, toka hapo, toka, toka, toka hapo, toka uone mkono wa Bwana, toka uone mkono wa Bwana. Uzao wako unaachiliwa, watoto wanaachiliwa, nyumba yako inaachiliwa, uzao unaachiliwa, unafunguliwa mwanamke, watoto wako wanafunguliwa. Urokotaka bashata. Haya ni maombi ya kinabii yatakayoleta majibu. Haya ni maombi yatakayoleta majibu. Haya ni maombi yatakayoleta majibu. Haya ni maombi yatakayoleta kazi kwa watu, yatakayofungua kazi kwa watu, yatakayofungua biashara kwa watu. Toka hapo, toka hapo, toka hapo, toka hapo, toka hapo, toka hapo, toka hapo. Wamekukandamiza kwa muda mrefu, na kutoa, na kutoa. Unatoka, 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 unatoka. Wewe, omba, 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 omba. Nipe zile dokumenti zako. Omba, omba. Ziko wapi? Ziko wapi? Ziko wapi dokumenti zako? Zilete kwa haraka. Omba katika jina la Yesu. Ninabariki korobo sokota kama sanda rama korobo sakataya, njia zikawe wazi. Sema kwa jina la Yesu, natoka kwenye kupepeta ngano, natoka kwenye chini ya kiwango, natoka, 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 natoka kwenye maisha ya kukusanya vichache vichache. Aya, toka hapo. Omba, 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 omba hapo kwenye maisha ya kukusanya vichache. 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 Omba hapo, omba, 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 omba. Omba, omba, omba hapo. Namaliza awamu ya pili naingia ya tatu.
Omba hapo, omba. Something is happening. Kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Mama, naona hofu ya mauti imekushika. Wanataka wakuondoe. Hii ni premature death. Hii ni premature death. Come out. Watu wanafunguliwa. People, they are coming free. Watu wanawekwa huru, wanatoka. Watu wanatoka. Watu wanatoka. Watu wanatoka. Watu wanatoka. Watu wanatoka, nafasi zinaachiliwa. Uchumi unaachiliwa. Watu wanatoka. Watu wanatoka. Watu wanatoka, wanatoka. Wanatoka, uzao wako unaachiliwa. Uzao unaachiliwa. Madai yako yanaachiliwa. Uzao unaachiliwa. Uzao unaachiliwa. Uzao unaachiliwa. Yes. Yes, mtoto wako. Yes. Yes, uzao unaachiliwa. Yes, Mungu anakumbuka dhabihu zako. Yes, unafunguliwa mama. Uzao unafunguliwa na kutoa kwenye huo mtego. Na kutoa kwenye huo mtego. Namtoa binti yako. Namtoa binti yako. Namtoa.
Yes, toka hapo, toka hapo. Unatoka hapo leo, unatoka hapo leo. Yale maisha ukandamizwa, unatoka hapo leo. Yale maisha kuwa kibarua, unatoka hapo leo. Kuna uwezo ndani yako, kuna uwezo ndani yako, kuna uwezo ndani yako, kuna uwezo ndani yako. Wewe ni mkuu kama Gideon, wewe ni shujaa kama Gideon. Kuna uwezo ndani yako, kuna uwezo ndani yako. Wamekukandamiza kwa muda mrefu, wamekuonea kwa muda mrefu kwenye hiyo kazi unaofanya, kwenye hiyo biashara, unatoka, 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 unatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, unatoka, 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 unachomoka, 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 rabababababa, unachomoka, unachomoka, unachomoka. Yes, watu wanatoka, watu wanatoka na uwezo wao, watu wanatoka na uwezo wao, watu wanatoka na uwezo wao, wale wakuu wanatoka, wale wakuu wanatoka, wale wakuu wanatoka, ndio hao wanatoka, ndio hao wanatoka, ndio hao wanatoka, ndio hao wanatoka. Toka hapo, toka hapo.
Weka mkono kwenye tumbo. Sema kila sumu niliyowahi kulishwa na ikaharibu uwezo ulioko ndani yangu, ninapoenda kuvuta hewa na kutoa, sumu yoyote katoke. Iwe ni chakula cha kwenye ndoto, iwe ni chakula nilichokula physical, lakini kilibeba ubaya wa kuharibu kilichopo ndani yangu. Kwa nitasema mara ya kwanza utavuta hewa ndani, ya pili utatoa, ya kwanza utavuta. Baada ya hapo tutaingia kwenye ombi la mwisho la kuweka agano na Mungu wetu. Amen. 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 Haya, mara ya kwanza vuta hewa ndani. Breathe in. Vuta ndani. Yes, watu wanatapika. Yes. Yes, vuta ndani. Ivute, ivute. Breathe in. Ivute. Kuna kitu kinafanyika. Vya kiroho vinakuwaga hivi, alafu vinaletaga majibu. Vinakuwaga hivi hivi. But at the end of the days, they bring a lot of answers. Yes. Breathe in. Yes, breathe in. In. Yes, ndani. Yes. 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 Waje watapikia huku mbele. Yes. Mara ya kwanza itoe nje, itoe hewa nje. Yes, itoe. Itoe, itoe. Hema kabisa, itoe. Kwa jina la Yesu. Yes, vinatoka. Sumu zinatoka. Sumu zinatoka. Hizo sumu zinatoka. Hizo sumu zinatoka. Hizo sumu zinatoka, zinatoka, zinatoka. Kila ulicholishwa au ulichokula, iwe kwenye ndoto au kwa njia ya kawaida. Na karabosoko takapoza tekete kitayana ndokondikanda ndeketa posokota. Ninaona kuna mtu hapa pasipoti yako imeshikiliwa. Pasipoti yako imeshikiliwa. Pasipoti yako imeshikiliwa. Ninaona jina lako linakatwa. Jina linakatwa. Jina linakatwa. Jina linakatwa. Wanakuzuia, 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 wanakuzuia. Waleteni mbele. Wanazuiliwa, wanazuiliwa. Kuna watu wanazuiliwa. Mungu amekutengeneza kwa ajili ya mataifa. Amekutengeneza kwa ajili ya mataifa. Lakini uweza wako ndani umezuiliwa. Uweza ndani umezuiliwa. Uweza ndani umezuiliwa. Uweza ndani umezuiliwa. Unapotoa hiyo hewa, sumu inatoka. Sumu inatoka. Sumu inatoka. Sumu inatoka. Sumu inatoka. Sumu inatoka. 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 Inatoka hiyo sumu. Inatoka. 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 Fire. Inatoka. Fire. Inatoka. Fire.
Ya pili, vuta hewa ndani. Vuta hewa ndani. Something is happening. Kuna jambo la kiroho linafanyika. Unaweza yote, unaweza yote, kile nachojua. Yes, yes. Itoe hewa nje sasa, itoe, itoe, itoe. Hawa watu wako wawili na nachokiona ni mashangazi. Kuna ukuhani katika familia, katika level ya mashangazi, ndio ambao walisimamisha agano kwenu ya kwamba wazaliwa wa kike hawatamiliki vitu, hawatashika vitu, hawatamiliki vitu, hawatamiliki. Yes, hawatamiliki. Toa hewa nje, toa, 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 toa. Yes, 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 asaidiwe. Yes. Hawa waliozuiliwa kwenye kumiliki, wazaliwa wa kike waliozuiliwa kwenye kumiliki, wazaliwa wa kike waliozuiliwa kwenye kumiliki, wazaliwa wa kike, mara ya pili wanapotoa hewa kuna kitu kinafanyika. Mara ya pili, mara ya pili. Yes, kuna naona kina babu, mizimu ya kina babu, mizimu ya kina babu inakimbia, mizimu ya kina babu inakimbia, inapigwa, inapigwa. Mizimu ya kina babu upande wa baba, mizimu ya kina shangazi upande wa baba, wanakuachia, wanakuachia, unatoka hapo, unatoka hapo, unatoka hapo. Hiyo mizimu inapigwa, inapigwa. Ninaita wazaliwa wa kwanza wa kike kihaki, waliobeba baraka, waliobeba baraka za fedha kwa ajili ya familia, waliobeba baraka za fedha, baraka za fedha kwa ajili ya familia, baraka za fedha kwa ajili ya familia, baraka za fedha kwa ajili ya familia. Wazaliwa wa kwanza wa kike waliobeba baraka za fedha kwa ajili ya familia zao, wakombolewe, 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 wakombolewe. Ninaona kiti kina mtu, lazima wewe uende ukakalie iko kiti, lazima ukakalie hiyo nafasi, lazima ukakalie hiyo nafasi, lakini wamekuzuia, wamekuzuia, wamekuzuia. Unatoka, unatoka, unatoka. Ya tatu na ya mwisho, vuta hewa ndani, vuta hewa ndani, vuta hewa ndani, itoe, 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 itoe. Ninaona giza linaondoka kwenye paji la uso la mtu. Naona giza linaondoka kwenye paji la mtu la uso mara hii ya tatu. Alafu ninaona kuna mahali watu wanachimba, alafu wanatoa kitu. Mungu ananiambia huyu uweza wake ulizikwa kwenye ardhi. Uweza wake ulizikwa kwenye ardhi, ndio maana akawa na ili giza. Uweza wake ulizikwa kwenye ardhi, ndio maana akawekewa ili giza. Uweza wake ulizikwa kwenye ardhi, ndio maana akawekewa ili giza. Roho Mtakatifu ananiambia uwezo wa huyu ulizikwa kwenye ardhi. Kwa unapotoa hewa mara ya tatu, ninatamka ufufuko, ufufuko wa uweza uliozikwa, uweza uliokamatwa, uweza ulioshikiliwa, uwezo ulioshikiliwa, uweza uliokamatwa. Unatoka, unatoka. Yesu, unatoka, unatoka, unatoka. Fire, unatoka, fire, unatoka, fire, unatoka, fire. Ninatoa uweza uliofungwa kwa njia ya majina. Kila uweza wa mtu uliofungwa kwa nguvu ya jina. Kila uweza wa mtu uliofungwa kwa nguvu ya majina, kwa nguvu ya majina, kwa nguvu ya majina. Kila uweza wa mtu uliofungwa Kupitia majina walikoolewa wazazi wao, majina walikooa wazazi wao, majina, majina, majina yakombolewe, majina yakombolewe. Yekarabasakata. Chukua sadaka yako, weka kwenye mkono wako wa kushoto sasa. Walioko mbele wanaojiweza rudini kwenye viti, tunaingia hatua ya kuweka agano. Na baada ya maombi mtaombewa moja baada ya mwingine. Sijui.
Sijui ufanyavyo, sijui utendavyo, kile nachojua ukiamlisha vinakamilika.
Simama na sadaka yako, tunaingia kwenye hatua muhimu sana ya agano.
Sijui ufanyavyo, sijui utendavyo, kile nachojua ukiamlisha vinakamilika. Sijui ufanyavyo, sijui utendavyo Bwana. Mfalme wangu, kile nachojua mimi, kile nachojua ukiamlisha vinakamilika. Bwana, sijui utendavyo, sijui utendavyo, bali nachojua mimi ndani yangu, mfalme wangu, kile nacho ukiamlisha vinakamilika. Bwana, unaweza yote. Mfalme wa vita, unaweza yote. Mfalme, ukiamlisha, ukiamlisha vinakamilika. Yesu unaweza yote. Bwana wa vita, Yesu unaweza yote. Kile nachojua, kile nachojua mimi, kile nachojua ukiamlisha vinakamilika. Osikiza tu. Bwana unaweza yote. Yesu mama, unaweza yote. Mfalme wa vita, kile nachojua mimi ukiamlisha, Yesu we, Yesu we, Yesu we, raposata. Mfalme unaweza yote, mfalme wa vita, unayenipigania vita yangu Bwana, unaweza yote. Kile nachokiamlisha vinakamilika. Mfalme unaweza yote, Yesu we. Ya raposa. Kile nachojua, kile nachojua ukiamlisha vinakamilika. Yesu, sijui ufanyavyo, sijui utendavyo.
Nyosha mkono wako juu leo wa kushoto.
Sema Mungu wa haki, hii ni saa muhimu sana kwangu kwa habari ya baraka zangu za fedha katika msimu mpya katika nchi yetu, ambayo taifa limetengeneza mwaka mwingine wa fedha. Maana yake kwa habari ya baraka za fedha ni msimu mpya, na Mungu ndani yangu najua umeweka uwezo wa kunifanikisha kupata fedha, lakini leo najiweka wakfu kwako na nimeinua sadaka hii mbele ya uso wako. Ninajiweka wakfu madhabahuni pako, ninajiweka wakfu madhabahuni pako katika msimu wa mwaka mwingine wa fedha. Ninajiweka wakfu kwako. Sijui utakavyotenda, ila ninajua unaenda kukamilisha, ila ninajua unaenda kukamilisha. Ninajiweka wakfu kwako madhabahuni pako. Aya, mwambie Bwana, mwambie Bwana kwa habari ya fedha, mwambie Bwana kwa habari ya fedha. Umeshanilabasakatorobosata. Ninakupa dakika takribani 5. Yorobo shakarabasa ramando korobosata. Yamkini kuna mipango imekwama, yamkini kuna viti vimekwama kwa habari ya fedha kwa muda mrefu, lakini tumejiweka wakfu kwa Bwana, tumejiweka wakfu kwa Bwana. Kabla hajasema ndio, hebu mwambie nini ulicho nacho kwa habari ya uchumi wako, ulicho nacho kwenye kazi ulionayo, ulicho nacho kwenye uchumi ulionao, ulicho nacho karabashata. Kama ni kwa habari ya nafasi, hebu mwambie kwa habari ya baraka zako na kujenga ufalme wake, na kujenga ufalme wake, na kujenga ufalme wake. Mimi sitabasa rakotokotaya manda korikotorobosata ramando kotaya basha raboshokotaya. Hata kama una kazi ushajiweka wakfu, mwambie kazi unayoitaka. Korabashakataya. Kuna watu wanachomoka hapa, kuna watu wanachomoka hapa. Madhabahu za familia zinashangaa, tunajiuliza kuna nini leo, lakini umejiweka wakfu kwa ajili ya mwaka huu mpya wa fedha kwenye nchi ya Tanzania. Neema ya Mungu ikubarikie Tanzania, ikubarikie Tanzania. Korabashata rabasaka rokotaya bada Mungu ramasata korobosakataya basha rikorobosakataya rababababababa reketakataraba korabobobobobobo korobobobobobo korobobobobobo korobobobobobo. Ninaona maandishi mapya kwa watu, ninaona mikono ya watu inaandika maandishi mapya, ninaona mikono ya watu inasaini, ninaona mikono ya watu imeshika hela, ninaona mikono ya watu, watu wanapata kazi hapa. Koroboshata ramanda. Ninaona bendera ya Umoja wa Mataifa, ninaona bendera ya Umoja wa Mataifa, ninaona bendera ya Umoja wa Mataifa. Alafu nasikia ndani yangu, huyu anaenda kuwa mwakilishi, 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 anaenda kuwa mwakilishi. Ninaona bendera ya Tanzania, ninaona bibi na bwana. Alafu nasikia ndani yangu, hawa wanasimamishwa kwenye nafasi, wanawekwa kwenye nafasi, wanawekwa kwenye nafasi. Hebu ongea na Mungu wako. Ni saa yako ya kuweka agano, ni saa yako ya kuweka agano, ni saa yako ya kuweka agano, ni saa yako ya kuweka agano. Madhabahu za familia haziwezi likazuia agano hili. Na mashakataka karabasakata kwenye biashara, ni saa yako ya kuweka agano. Korabashata ramanda. Ndani yako una uwezo, ndani yako kuna uwezo mkubwa, ndani yako kuna uwezo mkubwa, ndani yako kuna uwezo mkubwa. Weka agano lako na Mungu, mwambie mambo unayotaka kwake, na mwambie Bwana, niko tayari kwa ajili yako, niko tayari. Korabasata terikosokota daramasokota terikosa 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 torobosata korabashata. Haleluya. Korobosanda. Haleluya. Korobosata. Haleluya. Korabashanda ramando. Korabasaka korabasaka korabashaka Korabasata. Something is happening. Something is happening. Something is happening. Kuna jambo linatokea. Kuna jambo linafanyika. Kuna jambo linatokea. Kuna jambo linafanyika kwa watu. Kuna jambo linazaliwa kwa watu. Kuna jambo linatokea kwa watu. Ninaona watu wanashikwa mikono. Inamshakarabosaka tarabasata terabababababababa. Something is happening. Inua sauti yako kwa Bwana. Sema na Mungu wako. Mwambie, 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 mwambie. He's here. Aripano, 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 aripano. Haki za watu zilizopotea zinarudishwa leo. Haki zinarudishwa. Saa ya kujiweka wakfu kwa Bwana si swala rahisi, si swala rahisi. Miungu inashindana kweli kweli, lakini ndani yangu nasikia nataka nifanye jambo, nataka nifanye jambo, nataka nifanye jambo. Wewe ndio Musa, wewe ndio Gideoni, wewe ndio Danieli. Wanajua uwezo ulioko ndani yako, wanataka waukamate. Wanajua uwezo ulioko ndani yako, wanataka wauzuie. Hauwezi ukala chakula chao, hauwezi ukala chakula chao. Ujuzi aliokupa Mungu ni wa pekee, maarifa aliyokupa Mungu ni wa pekee. Mandarapo sokota tarabababa terabababa terabababa terabababa. Usifikiri ilikuwa ni rahisi. Elia alipotengeneza sadaka alafu akaiachilia kwa Bwana, alafu akasema na ijulikane leo, na ijulikane leo, na ijulikane leo. Na mimi nasema agano lako itajulikana kwenye mwaka huu wa fedha, itajulikana kwenye msimu huu. Karabashakata terababababa yuamandaramasha korabababa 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 korabababa. Bwana, ukanikumbuke mtumishi wako, ukaikumbuke nyumba yangu, ukanikumbuka Bwana. Korababa shakatayama. Kwenye mwaka huu mwingine Bwana wa fedha, ni msimu mpya kwenye taifa, ni msimu mpya kwenye nchi kwa habari ya fedha, ni msimu mpya kwa habari ya maendeleo, ni msimu mpya kwa habari ya kuwekeza, ni msimu mpya kwa ajili ya bashata. Mungu ukanikumbuke, ukakumbuke nyumba yangu, ukamkumbuke mchungaji mwenzangu Sanibera kwenye msimu huu Bwana, ukakumbuke uliotupa tuwavushe. Korobo shaka ramandoko karabashaka korabashaka korabashaka. Nyosha mkono wako. Nguvu za Mungu zimetufunika hapa, zimetufunika sana. Nguvu za Mungu zimetufunika kupita kawaida, zimetufunika kupita kawaida. Nasikia ndani yangu hakuna agano lisilokuwa na ishara. Ninaenda kutamka matamko ya kuweka muhuri juu ya agano ambalo umelifanya na Mungu wako kwa takriban dakika 10 hapa. Karabasha rokosakandaya mandokora mazandaya ketabozo koroko dakata yandaya jikandande kanda randaya. Yeye ndiyo Alfa na Omega, koroko sakataya. Na ananiambia ndani yangu huu ni msimu wa maongeo, ni msimu wa Omega, ni msimu wa Omega, ya kwamba atafanya zaidi ya mara ya kwanza, zaidi ya mara ya pili alivyowahi kufanya. Kwa sababu naona kuna watu katika msimu huu, Mungu katika alama yake ya kiagano anawafanya hao watu watoke kwenye mandoro bosata, anaenda kuwaweka kwenye nafasi ambazo watarabashaka torobosanda ramanda korikorobosa korabashata rabasa korababababababababa Presidential, nasikia presidential. Wakati naomba leo, Mungu akaniletea mtu katika ndoto, akaniambia baada ya kuomba, akaniambia huyu unayeongea naye ni yuko kwenye presidential level. Akaniambia Kuna watu jioni ya leo anaenda kupandisha majina yao, wanaenda kwenye rabo soko rabashakata terabobobo terelele lelelele lelele lelele lelele. Panda, go to where you belong, go to where you belong. Nenda kwenye eneo lako, nenda kwenye eneo lako, nenda kwenye eneo lako. Hilo ndio agano lake. Korobosaka tarabashata, wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, wewe ni mkuu. Nasikia nikwambie ishara mojawapo, wewe ni mzabibu, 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 wewe ni wasamanda. Korababa, nguvu za Mungu zimetufunika hapa. Nashindwa hata kuzungu morobosata, nashindwa rabasakata terabosokotaka. Hebu piga magoti hapo ulipo, piga magoti hapo ulipo. Nguvu za Mungu zimetufunika hapa, nguvu za Mungu zimetufunika hapa, nguvu za Mungu zimetufunika hapa. Kerikotakapa robobobobobobo tarabababababa tarabababababa tarabababababa. Nguvu za Mungu zimetufunika hapa. Rakataka terababa tarabababa terikosokotakapa karabababa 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 kerikosoko korobosaka karamandara sharababa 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 baba baba baba. Nguvu za Mungu zimetufunika hapa, zimetufunika hapa. Nimeshikwa kinywa changu, nashindwa hata karabasaka korobobobobo. Ninaona njia iliyolimwa, alafu Mungu ananiambia hii njia haitalimwa tena. Ninaona tinga tinga linapita, ninaona burudosa linapita, alafu kunatengenezwa barabara, alafu naona unapita, ninaona unapita, ninaona unapita, ninaona unapita. Nasikia kelele ya msimu mpya, kelele ya msimu mpya, kelele ya msimu mpya, kelele ya msimu mpya. Korobo, korobo, korobo. Wewe umepandwa kondeni, wewe umepandwa kondeni, magugu yanaondoka hayo. Wewe umepandwa kondeni, magugu yameondoka, magugu yameondoka, magugu yameondoka. Touch, touch. Keta robosa karababa kerere yabo yabo. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Go, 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 go. Nguvu za Mungu zimetufunika hapa. Nguvu za Mungu zimetufunika hapa. Zimetufunika hapa. Zimetufunika hapa. Zimetufunika hapa. Piga ala, napenda kuimba fadhili zako zinazodumu. Hizi nyimbo ni maombi kwa muhusika hapa, kwa sababu huu ni msimu ambao fadhili za Mungu zitakubeba sana. Huu ni msimu ambao fadhili za Mungu zitakunyanyua sana. Fadhili za Mungu zitakunyanyua sana. Baba arabababo.
Fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai, uweza yote. Wewe ni mwema, hufananishwi. Napenda kuimba fadhili Milele yote. El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi. Napenda kuimba, kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele. El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi. Oh, napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. El Shaddai, oh, wewe ni mwema, mwema. Oh, napenda kuimba, napenda kuimba zinazodumu milele yote. El Shaddai.
Simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Nyosha mkono wako juu. Habari ya uwezo ulioko ndani yako, kwa habari ya baraka zilizoko ndani yako. Umeingia, umeingia iwe. Yeah, yeah, yeah. Tarabasa, tererere, rara, re, yeah. I give to you. Nakupa vya Dodoma na viachilia hapa. Vya Dodoma na viachilia hapa. Pokea. I release what I have. I release what I have. I release. Naachilia. Naachilia. Pokea. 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 Dennis, nyosha mikono juu. Rabashakatakapo. Lelelelelelelele. Lelelelele. Nakupa, nakupa. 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 Take it. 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 Ke, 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 ke. Unatoka wewe kwa ajili ya nyumba yenu. Unatoka, unatoka, unatoka. Mwinueni, mwinueni. Come, something God is doing. There is something God is doing. Kuna jambo Mungu analifanya. Korobo sakataya. Ra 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 ra. Take it. Take it. Take it. Take. Wanakamati wote njoeni mbele. Kora mwinueni tena. Wanakamati wote njoeni mbele. Nataka niwabariki, mmekuwa msaada mkubwa sana kwa ajili ya ufalme huu wa Mungu. Njoeni hapa mbele. I release what I have. Pokea. Go. Go. Go, Dennis. Go. Receive it. Korogo. Nakuvalisha vazi jipya. Nenda. Vua baraka ndio hiyo. Nakuvalisha vazi jipya. Wewe na nyumba yako hamtapungukiwa. Pokea. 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 Take it. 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 Nyosheni mikono yenu juu wote mnaoimba. Hata kama uko huku ni praise and worship, kimbia hapa mbele haraka. Funika macho yako. Nawapa. Nawapa. Nahesabu mpaka tatu.
Nguvu za Mungu zitashuka kwenu kupita kawaida. My son, you have the oil. You are not only a singer. Wewe you are a prayer machine. Wewe ni mashine ya Bwana. I give the anointing I have kwenye prayers. Ninaenda kugusa tumbo lako and you cannot hold this power. Take it. Take it. Take it. Yes. I give to you. I give to you. Take it. I give to you. I give to you. Receive it. I give to you. The new identity I give to you. Take it. Take it. Yes, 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 yes. Take it. Take it. Take it. I give to you. I give to you. Yes. Usiogope kuimba zile nyimbo. Zitawaponya wengi. I give the anointing. The anointing. Na utayari. Take it. Yes. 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 Kuna kitu Mungu anafanya kwenye miguu yako. Yes. Take it, take it, take it. Take it. Yes. Yes, you are. You are. Bwana akubarikie na akulinde. Katika msimu wako mpya Bwana akubarikie na akulinde. Hautagonga hodi kwenye milango, maana Mungu anakupitisha mahali ambako macho yako hayajawahi kuona wala masikio yako hayajawahi kusikia. I open more ways for you. Sikuombei njia moja ifunguke. Different ways. Njia mbalimbali ziko wazi. Wakifunga mlango atakupitisha kwenye kuta. Wakifunga kuta atakupitisha kwenye dari. Ndio maana Yesu akiwa anafundisha, walitokea watu na ndugu yao wakupata mlango wa kupita, wakatoboa dari, wakampeleka mgonjwa wao kwa Yesu. Yesu aliwaponya kwa sababu ya ile imani. Kwa sababu yako, kilichopo ndani yako akitasubiria milango ifunguke, hata kwenye paa Mungu atakupitisha. Mungu atakupitisha. Kuna watu hawana kazi, kazi zao zimeachiliwa leo. Nenda kwenye hiyo ajira, nenda kwenye hiyo ajira. Kuna watu naona barua zao za mikataba mipya, mishahara mipya, biashara mipya. Neema imefunguka. Nenda kwa uwezo wako, wewe ni shujaa. Nenda kwa uwezo wako, wewe ni shujaa. Vaa ushujaa, vaa ushujaa. Kila agano lina ishara, ishara ya kwamba leo ni agano lako jipya na Bwana. Ni hali unaoisikia ndani yako. Sioni nana, ninaona chemchemu. Sherebo, ninaona chemchemu, ninaona chemchemu, ninaona chemchemu, chemchemu, chemchemu. It is too heavy. Chemchemu, chemchemu, chemchemu. Yes, yes. Kara, teraba, korobosa, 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 korobosa. Ketaya manda. Hey. Hizi baraka wanakamata lazima muondoke nazo. Nyinyi mnafanya kazi kubwa ya kulipia bosata ya. Yeah. Yeah. Bwana kuangazie nuru za uso wake. Nuru ya Bwana iende kila mahali na wewe. Hautatoa mguu wako pasipo nuru ya Bwana. Kwenye huu msimu adui yako ni adui wa Bwana. Yehova akasema, anaigusa Israel ni anakuwa amegusa mboni ya jicho langu. Yoyote atakayekugusa ni vita kwa Bwana. Ninakuvusha hapo, nenda hapo, hautakata tamaa tena. Utakufaje wewe ni Elia? Lazima Mungu wa bahari hamuone Mungu wako. Haikajulikane kwenye msimu huu ya kwamba yuko Mungu uliyemuomba, ikajulikane yuko Mungu uliyemfuata, ikajulikane. Pokea, pokea, pokea. Sina mashaka, jina lako lina nguvu. Sina mashaka.
Jina lako lina nguvu, sina mashaka.
Worship him. Worship him.
Jina lako lina nguvu, Sina mashaka, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu.
Sina mashaka na msimu wako mpya. Worship him, something is happening. Worship him, worship him. Mungu anakupa hiyo nafasi. Worship him.
Sina mashaka, jina lako lina nguvu.
Yeah. Yeah. Hey. Ah, pokea.
Sina mashaka, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu. Sina mashaka, jina lako,
Sina mashaka na msimu wako mpya.
sina mashaka, sina mashaka, jina lako lina nguvu, jina lako, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako, jina lako, jina lako, hey, sina mashaka, jina lako, sina mashaka, mashaka, jina lako lina, jina lako, jina lako lina nguvu.
Mwinue, mwinue mkono. Nakuvalisha vazi jipya kwenye kalia. Yes.
Haleluya, jina lako lina nguvu. Yeah. Jina lako, jina lako, jina lako linaweza, jina lako linawe, jina lako, jina lako linaweza.
Nyosha mikono yako juu. Sina mashaka. Msimu Mungu hajakuacha. Sina mashaka. Sina mashaka.
Amen.
Bwana akuinulie uso wake.
Amen.
Uso wa Mungu uende na wewe.
Amen.
Uso wa Mungu uende na wewe.
Amen.
Aripano. Aripano yuko na hapa. Yuko hapa na anaondoka na wewe. Yuko hapa na anaondoka na wewe. Yuko hapa. Mungu achilie amani kwako. Amani, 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 amani. Nami nakuweka wakfu kwa ajili ya msimu mpya wa fedha, kwa ajili ya msimu wa mwaka mpya wa serikali wa fedha, kwa ajili ya maisha yako. Lakini kikubwa nakuweka wakfu kwa ajili ya msimu wa pili wa mwaka, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Be protected, be covered. Mpe Yesu makofi mengi. Kazi yangu ikisha nami.
Kazi yangu ikisha nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika. Mwokozi mlango.
Amen. Ninakutakia kila la heri na nakutakia wingi wa shuhuda nyingi kwako. Ikiwa Mungu ameniita, utashuhudia. Ikiwa Mungu ameniita, utajenga hiyo nyumba. Ikiwa Mungu ameniita, hautaishi kwa madeni, hautaishi kwa hasara. Mungu atakutofautisha kati ya aliyeko nuruni na aliyeko gizani. Ikiwa Mungu ameniita, miguu yako itaongoza kwenye shauri la haki yako. Ikiwa Mungu ameniita, wewe umeng'aa huo uso kwa utukufu wa Bwana. Ulipowekewa vizingiti, vizingiti havipo tena. Ulipowekewa vikwazo, vikwazo havipo tena. Mungu aliyekupa nafasi ya kuhudhuria jana, ukahudhuria na leo, ni Mungu ambaye amekutofautisha miongoni mwa wengi. Amekutofautisha miongoni mwa wengi. Wewe ni baraka ya Mungu aliye hai.
Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Watakaokuwekea mitego haitafanikiwa juu yako. Kila silaha haitainuka na wewe. Inuka na uangaze sasa. Inuka na uangaze sasa. Inuka na uangaze sasa. Inuka na uangaze sasa. Ulipokuwa unatumia nguvu, hautatumia nguvu. Ulivopokonywa vinarudishwa. Vilivyoondolewa vimerudishwa. Watu wakasherekee ndoa zao hapa, wakasherekee uzima wao hapa, wakafurahie watoto wao hapa. Hakuna atakayekufa kabla ya wakati hapa. Waliochimba kaburi wakifikiri utakufa, ufe uende wapi? Bwana ana kazi na wewe. Mungu ana kazi na wewe. Wewe ukaitwe heri, jina lako likabebe baraka, familia yako ikaitwe heri, nyumba yenu ikaitwe heri, uso wako ubebe neema ya Bwana. Nabariki kazi ya mikono yako, nabariki kazi ya mikono yako. Waliokuwa wakuletei haki yako watakimbizana wakuletee, watakimbizana wakuletee. Malango ya saba yamefunguka, malango ya saba yamefunguka. Maraba ya satarabababa rabababa sakata tera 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 tera. Umevuka mipaka, hapata kuwepo huzuni tena. Kilio cha mwenye haki ni usiku, furaha yake ni mapambazuko. Tembea katika furaha ya Bwana. Maisha yako yabebe radha, maisha yako yabebe utamu. Simba uliyemuua amekupa asali. Simba uliyemwangusha leo amekupa asali. Twendeni kwa amani ya Bwana.